Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kuwa Urusi inapaswa kurejeshwa katika kundi la nchi saba zilizoendelea kiviwanda duniani G7, akidai kuwa haikupaswa kuondolewa. Akizungumza kuhusu swala hilo Alhamisi hii, Trump alisema, "Ningependa warejee. Nafikiri ilikuwa makosa kuwaondoa. Wanapaswa kuwa mezani. Nafikiri Putin angependa kurejea." Trump alikosoa uamuzi uliofanywa wakati wa utawala wa rais wa zamani Barack Obama wa kuiondoa Urusi kutoka G8 mwaka 2014 kufuatia hatua yake ya kulinyakua jimbo la Crimea. Kwa mujibu wa Trump, hatua hiyo haikusaidia diplomasia ya kimataifa na huenda ilichangia mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Obama na watu wengine wachache walifanya makosa na wakaiondoa Urusi. Inawezekana kabisa kuwa kama bado kulikuwa na G8, mzozo wa Ukraine usingekuwepo, na kama ningekuwa rais, Urusi isingewahi kuishambulia Ukraine, alidai. Trump pia alitaja mazungumzo yake awali na viongozi wa dunia akiwemo waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe, ambaye alisema alikubaliana naye kwa 100%. Alieleza kufadhaika kwake kuhusu mijadala aliyokuwa nayo na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau na viongozi wengine kuhusu nafasi ya Urusi katika jukwaa hilo la kiuchumi. Zamani ilikuwa ni G8, kisha wakaiondoa Urusi. Nilijadiliana na Trudeau na viongozi wengine wengi. Kwa kweli, waziri mkuu Abe, mtu mashuhuri kutoka Japan, alikubaliana nami kwa 100% na wengine pia walikubaliana, Trump alieleza. Aidha, alidokeza kuwa uwepo wa Urusi katika G7 ungechangia hali ya utulivu zaidi duniani, akisisitiza kuwa nchi hiyo inapaswa kurejeshwa. Nafikiri ingekuwa msaada mkubwa na bado ingekuwa msaada kuwa na Urusi kama sehemu ya kundi hilo, na nafikiri kama wangekuwepo kusingekuwepo na matatizo mnayoshuhudia sasa, alihimiza.
Add Russia back to the G7, sir?
I'd love to have them back. I think it was a mistake to throw them out. Look, it's not a question of liking Russia or not liking Russia. It was the G8. And I said, what are you doing? You guys, all you talk about is Russia, and they should be sitting at the table. I think Putin would love to be back. Obama and a couple of other people made a mistake, and they got Russia out. It's very possible that if that was the G8, you wouldn't have had the problem with Ukraine. And if I was president, you definitely wouldn't have had the problem with Ukraine. Russia would have never attacked Ukraine. But you ask a very good question, the G8. It used to be the G8, and then these people threw them out. And I was arguing with Trudeau and with numerous of the people. Actually, Prime Minister Abe, a great man from Japan, agreed with me 100%, and some of the others did too. But I got there, it was the G7, as you know. They had already been terminated. I think it would have been very helpful, and it still would be helpful to have Russia be a part of that mix. And I think if they were, I don't think you would have had the problem that you have right now.
Russia is.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.